Linked to the 2027 general election begins to gather momentum. Anglican Archbishop Jackson Ole Sapit has cautioned leaders against engaging in premature campaigns, warning that early political mobilization risks destabilizing the country. Speaking after leading a Sunday service at St. Crispinus Church in Bungoma Town, Archbishop Ole Sapit urged the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, and the Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, to begin early vetting of aspirants seeking elective office. The Archbishop condemned the growing trend of hiring goons to disrupt political gatherings, saying the vice has already claimed young lives and poses a serious threat.
Bwana yake alikuwa nabii na akakumbuka kuna nabii aliachia,
Kwa sababu IEBC ni referee na wamepewa nafasi kisheria, ndio wanajua kutangaza siku ya kufunguliwa kwa campaign na siku ambayo ile nafasi ya kumanage ni nafasi yao kujitokeza wazi kwa Wakenya kusema kile kinafanyika sasa si halali ama haikubaliki, na basi waanze kuona ni nini inafanyika. Pia wawe waangalifu pamoja na EACC na tabia za wale ambao wanajitokeza, ili tuchuje mapema kujua huyu ni mhalifu, huyu ana kesi hii, ili tuweze kupata watu ambayo Wakenya wataamini na Wakenya wataweza kusema hawa ni watu ambayo wanaaminika. Tumeanza kuona nchi ikielekea pabaya, hasa wakati mipango ya siasa na mikutano ya siasa inapangwa. Sasa tumeingia culture ambayo hatujaona hapo awali ya watu wanaitwa goons, ambayo wanakombolewa na wanasiasa wa mirengo tofauti tofauti, na kila mrengo ina goons yake. Na nataka kutahadharisha Wakenya kwamba hawa ambayo tunawazoesha pesa ya fujo na furugu, wakati hata tutakuwa tumemaliza hiyo siasa, watakuwa wamezoea hizo hela na watakuwa wanatoa furugu na watakuwa majambazi ambayo watatoesha amani ya nchi ya Kenya. Nchi ya Haiti ambayo sasa askari yetu wanajaribu kupambana na goons mtaani, ilianza tu hivi hivi. Wale walitrainiwa na mirengo za wanasiasa, na basi ikawa shida na tishio kwa nchi, mpaka nchi zingine na mataifa wanakuja kuingilia kati.
Now, faithful